Naitwa Nabii Joshua, Rais wa Mitume na Manabii Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwamba ametujalia kwa mwaka huu wa 2024 tangu tulipoanza mwezi wa kwanza, sasa ni mwezi wa 12, tarehe 31. Tumebakiza masaa machache tu kuanza mwaka mpya wa 2025. Mwaka huu uliopita ulikuwa na mengi yaliyotuumiza na yalikuweko mengi yaliyotupa furaha pia. Katika hayo yaliyotupata, kwa maana yale yaliyokuwa ya furaha na yale yaliyokuwa ya huzuni, bado kuna mambo ya muhimu tuliyojifunza. Tumejifunza mengi, na pengine kwa masaa machache haya yaliyobakia nilitaka nikukumbushe wewe mtazamaji, ili nawe pia ujifunze jambo ambalo pengine uliacha kujifunza kabla. Katika mambo yote Biblia imetufundisha sana kushukuru kwa kila jambo. Maandiko yanasema mshukuruni kwa kila jambo. Kwa nini anasema tushukuru kwa kila jambo? Kwa sababu imeandikwa, na Mungu huyafanya mambo yote katika kuwapatia mema wamchao. Yaani wale watu wanaomcha Mungu, Mungu huwa ana tabia ya kuwatendea mema siku zote za maisha yao, kwa kuwa mawazo anayotuwazia ni mema. Kwa hiyo yanaweza yakatupata mambo fulani yakaja kwa sura mema. Simewahi kuwaza Daudi jinsi ambavyo alikutana na mapingamizi katika ufalme wake. Goliath alikuwa tishio la wana Israeli, lakini pamoja na utisho wake alikuwa ndio baraka. Daudi alipomwona Goliath hakuogopa ukubwa wake na umaarufu wake na uzoefu wa vita wa Goliath. Aliiona fursa ndani ya Goliath. Yule aliyekuwa ni hatari kwake ndiye aliyekuwa amebeba heshima ya Daudi. Alichokifanya Daudi ni kitu kimoja muhimu ambacho nataka ujifunze kukifanya mwaka unaoanza. Alijifunza afanye nini ili aweze kutenda jambo ambalo haliwezekani. Sehemu yoyote ngumu kwenye maisha yako unayokutana nayo, hiyo ni sehemu muhimu sana kwa ajili ambapo wengine hawangeipata. Nirudie kwa mfano huu. Ukiona kuna watu wanasema jambo fulani linawezekana, usitamani kufanya hilo jambo, kwa sababu jambo hilo halina maana ya ziada kwako. Lakini pale utakapoona watu wanaona hapawezekani, sogelea hapo, utafute fursa yako, na kazi utakaofanya hapo ni kutafuta ufanye nini ili uweze kufanya kile ambacho wao hawawezi. Ndivyo utakavyokuwa mwaka ujao. Kumbuka mwaka ujao una namba 5. Kiroho namba 5 ni namba ya neema. Sisi walokole tunasema ni namba ya huduma. Kwa hiyo mwaka 2025 utakuwa ni mwaka mgumu sana kwa wengi. Kufanikiwa kwake kutahitaji akili ya ziada ambayo ndio sisi tunaita neema. Kitabu cha Efeso kinasema, mlango wa 4 kinasema, aliwaachia wanadamu vipawa. Aliwaachia wanadamu vipawa. Umeona? Wengine manabii, mitume, walimu, wainjilisti na wachungaji, ili kazi ya huduma itendeke. Kwa hivyo mwaka ujao ni mwaka ambao huduma za kiroho zitafanikiwa na maisha ya kawaida ya watu yatafanikiwa, lakini katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo jifunze hivyo kwamba pale unapokutana na mambo magumu zaidi, sogelea eneo hilo ili uweze kupata njia yako ya pekee ya kufanikisha jambo lako. Wakati ambapo wana wa Israeli walidhani hawawezi kuvuka bahari ya Shamu, ndipo Musa aliona fursa isiyoonekana akaigawa bahari. Kumbuka mtazamaji kwamba ipo njia mahali pasipo kuwa na njia, na wengi huwa wanakata tamaa wakiwa eneo hilo gumu, kumbe ndio hao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo changamoto au challenge ya mwaka ujao, mambo hayatakuwa rahisi, yatataka maarifa ya ziada, mwenye akili ya ziada, anaye mambo magumu ndiyo. Hata kwa wanasiasa, mwaka ujao utakuwa ni mwaka mgumu sana, utakuwa ni mwaka wa kuuana, wanasiasa wanisha, utakuwa ni mwaka wa kusalitiana. Vinginevyo wakulima wengi watapata hasara. Anza na mvua, usijaribu kudhani mvua itakuwa na muda wa ziada kinyume na tulivyozoea. Lakini ninachozungumza tu ni unabii kwamba mwaka huu unaokuja utakuwa ni mwaka ambao una fursa lakini ngumu. Fursa zile za watu ambao ni unique, wanaelewa kwamba eneo fulani ambao haliwezekani naweza. Jaribu kufanya kitu mwaka ujao ambacho hujazoea kufanya. Badilisha marafiki mwaka ujao. Wale marafiki ambao wamekuumiza kwa mwaka 2024 usikubali kuvuka nao mwaka ujao, kwa sababu mwaka ujao ni mwaka unahitaji upekee.
Wale watu wanaojifanya ni washauri wako sana, na usipotekeleza ushauri wako wao wanakuchukia. Usivuke nao mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka 2025 ni mwaka wa kutumia hazina zilizomo ndani yako. Ni mwaka wa kufikiria mwenyewe unatokaje ulipokwama. Ni mwaka wa kutumia mawazo yako ya asili yaliyomo ndani yako kuhusu eneo ambalo wengine wakiwaza ni tofauti. Ili ufanikiwe kwa mwaka 25, ni muhimu sana uzingatie unabii huu. Jaribu kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi. Anza kuwaza vitu vikubwa lakini ambavyo havijazoeleka. Mfano wake ni huu. Fikiria hata sijui nitoe mfano gani, lakini nataka nikupe wazo litakalo kuchanganya kidogo, labda ili unielewe hasa nataka uwaze nini. Fikiria hata kulima shamba angani. Unaona ilivyo ngumu, lakini inawezekana. Huo ni mfano tu, nataka kukujenga kwamba mwakani fikiria juu ya njia zile ambazo hazijatumika bado, uzitumie kufanikiwa. Hizi za kawaida hazitakuwa na mafanikio makubwa mwakani. Mambo mengi sana kwa mwaka 2024 watu wameiga. Angalia hata kwenye social media, watoto wengi wanaokuwa hasa wa kizazi cha 2000, kila wanachofanya kinafanana. Hawana uwezo wa kufikiri zaidi, kwa sababu wote wamekulia ugali, wote wamekula ndizi, wote wamekula chakula kile kile. Sawa. Natamani Roho Mtakatifu wa Mungu asitazame hali yako ya umaskini au hali yako ya kifamilia au hali yako umekula chakula bora kiasi gani kujenga akili yako, lakini akutazame kwa jicho lake la neema, akupe ujao. Kilimo cha mvua, anza kuwaza kilimo cha umwagiliaji. Kama ulitegemea biashara yako ulio mengi sana kuhusu vipawa ambavyo havijawahi kushuhudiwa vyenye ushawishi wa ajabu.
25. Sayansi mjiandae vile ya mtu mwingine. Mungu akuandae mwaka kuiombea nchi yetu ya Tanzania ili iwe imara sana na aliweke katika na maarifa zaidi katika kudhibiti jambo lolote baya dhidi ya nchi yetu. Jeshi la polisi, vyombo vya usalama, vyote kwa ujumla tuviombee. Lakini tusiache kumwombea Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amepewa dhamana ya kuongoza nchi yetu mpaka pale ambapo Mungu amemwandikia. Kwa hivyo mwaka ujao tunamwombea aendelee kuwa imara na Mungu alinde nchi yetu, kuwe na utulivu na amani kama wakati wa Sulemani. Siwepo na tishio lolote la uadui wa nje au wa ndani ya nchi. Naam. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie maandalizi mema ya kupokea mwaka 2025. Naitwa Nabii Joshua, Rais wa Mitume na Manabii Tanzania. Amen. Thank you.
You are watching Sauti ya Uponyaji TV.